Ambazo zitakuwa zinagusa kidogo yale maisha yetu ya kila siku.
Sawa. So kuna wakati pia tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na muziki. Katika ile safari yako ya Marekani ulionekana ulienda na Seven, na of course imekuwa wewe na Seven mnafanya kazi kwa muda mrefu.
Yes, ndio
Again hapo ulimention pia Rockstar, na kuna wakati pia ulikuwa unafanya kazi na team ya Kings Music.
kabisa. Yes.
Sasa kumekuwa na kama watu sometimes hawaelewi Dimpoz anasimama wapi, anasimama Rockstar na Seven au anasimama na Seven bila Rockstar? Kings Music wanaingia au hawaingii? Watu sometimes wamekuwa hivi vitu kama vinawachanganya hivi.
Kitu nachoweza kusema ni kwamba Rockstar yenyewe kama Rockstar haihusiani na King Music.
Okay.
Unaona, King Music inahusiana na Ali Kiba ambaye Ali Kiba ni partner wa Rockstar.
Okay.
Sijui unanielewa eh?
Mhm.
Ehe. Yani ni kama tuseme yani niseme sijui niseme vipi, ni kama mimi Ommy nilikuwa nianzishe ile PKP. PKP haihusiani na Rockstar.
Mhm.
Labda kama nitahitaji msaada fulani wa Rockstar, hapo naweza kuwaingiza kama PKP.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo Rockstar
Okay. Ni lebo inayojitegemea.
chill. Yeah,
Okay.
ni lebo ambayo inajitegemea.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo shida.
Mhm.
Niko na binti yangu hapa. You want to say hi?
Ah, huyu ndio yule wa UK.
Yeah.
Ah, say hi.
Hello? How are you?
Eh, tuendelee
Okay. Huyu ndio yule wa UK.
au sio?
Huyu mwingine huyu kwa hiyo yake.
Eh,
Ndoa ya kimya kimya hiyo. So una watoto wangapi sasa hivi?
huyu ndo anafanya naona zile skit zile.
Ah, huyo ni wa kwako kabisa.
Sasa huyu ndo anakuwaga anatoaga mashtaki. Alo, mama, sasa sikiliza sasa.
Mhm. Mhm.
Sasa leo kuna yule mtangazaji anaitwa Lil Ommy yule yule ambaye bosi wake ndo yule anavaga mabanga makubwa na mabuti, yule anaimbaga jeje.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Eh. Kwa hiyo huyo ni wangapi huyo?
Piga picha.